Mhubiri kama David Oyedepo kutoka Nigeria alikuwa akisemekana kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 150, yani mara nane ya utajiri alionao msanii Burna Boy. Preacher Oyedepo aliposikia media zikimzungumzia kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 150, akahisi kama kadharaulika, akahisi kama kaonekana masikini.
Fellow said, okay, I was worth $150 million. I said, that's an insult. $150 million, that's an insult. 150 million too small. That can
Wapo wahubiri kama Jesse Duplantis mwenye kumiliki majumba ya kifahari, ndege binafsi kama usafiri wa kwenda kazini na kurudi nyumbani, ndege binafsi kama usafiri anaotumia kula bata la maisha aliyobarikiwa. Yupo mhubiri Joel Osteen, huyu ni maarufu zaidi, amekuwa akihubiri pamoja na wasanii wa muziki wakubwa na mashuhuri kama Kanye West. Vitabu vyake vimeongoza kimauzo zaidi ya mara moja, na watu kama mimi tulikuwa tukidhani mhubiri huyo ni inspiration speaker, yani mhamasishaji wa jamii anayeuza maneno ya faraja kwa mabilioni ya fedha.
Confident?